Hili ndilo jambo muhimu sana ambalo Mungu amekuvusha kutoka 24 kuingia 25 ili ubadilike, ili mwenendo wako ubadilike, tabia zako zimfananie Kristo, ulitunze neno la Mungu ndani yako. Mungu afanye kazi tu ya kukuvusha kila mwaka ili wewe uende kinyume na matangazo, uende kinyume na maelekezo, uende kinyume na taratibu. Sio kusudi la Mungu hivyo, huo sio mpango wa Mungu. Mungu amekuvusha ili ujirekebishe au utengeneze au uendeleze ile bidii uliyokuwa nayo.
Amen.
Disemba hii wamekufa wengi sana.
Amen.
Wengine wamekufa wakitoka kazini kwenda kwao, wamefia njiani, na wanafunzi wamekufa. Haijalishi kifo, hakijalishi ni cha mtu wa aina gani. Wanazaliwa tu leo leo, wanakufa leo leo. Wewe tangu uzaliwe mpaka leo bado unaishi na bado uishi kama Yesu anavyokutaka. Ni kweli umeokoka, lakini bado hufanyi kama yale unayotakiwa kufanya. Unajua unaweza kufanya sana sana mambo mengi, lakini sivyo Mungu anavyokutaka kufanya. Umefanya kama unavyotaka wewe mwenyewe. Na Biblia inasema hivi, katika ile miaka 3.5 hapo hewani, moja ya vitu vitakavyopimwa ni kazi zako zile ulizofanya.
Amen.
Sio kazi za mshahara, ni kazi katika Kristo.